Yanga sisi tunafahamu tunaweza tunatakiwa tucheze kule uwanja mkubwa, lakini bahati mbaya kinachokuja kutokea tunakuja kuletwa kwenye uwanja huu. Hilo pia nalo linachangia. Lakini la pili, tukirudi kwa mashabiki kama mashabiki kuingia uwanjani, kama mimi nimeingia uwanjani hapa bado dakika 2 mpira kwenda mapumziko. Yote hayo ilikuwa ni sehemu ya vikwazo na mara nani, mitandao tunaambiwa imezimwa, sijui kuna jambo gani halijakaa sawa. Ni vitu vinavyoumiza kichwa kiukweli. Yaani mimi nawalalamikia sana watu kama TFF. Yaani bado lawama zangu nitazipeleka sana kwa watu kama TFF. Yeah.
Okay, na leo tumemwona Fiston Razaki kaanza kufunga japo kwa bao la penalti. Watu wengi wanazungumza kwamba ni mchezaji wa kawaida, bado hajakionyesha kile ambacho wana Yanga wanatarajia. Kwenu mashabiki, hili mnalipokeaje?
Sisi kwetu Fiston ni mchezaji mzuri. Angefunga asingefunga bado ni mchezaji mzuri na tunamtegemea. Umeelewa? Na kuhusu swala la penati, penati imo katika sheria 17. Sidhani kama penati haimo. Kufunga kwa penati, na ndio maana Kagere akakosa penati. Kwa sababu tu amekosa, yani ametoka mchezoni amekosa penati. Je, wangepata ingekuwa penati haifai? Eh? Kwa hiyo kushinda kwa penati sio kosa, ni haki kimsingi, kwa sababu goli la penati bado linahesabiwa. Kama alihesabiwi basi Yanga isivuke.
Turejee kwa watani wenu wa jadi. Jana walizungumza baada ya mechi yao wameshinda goli 3. Wakasema level za Yanga ni kucheza na timu kama zile. Wao sasa hivi wako kwenye level ya kucheza na Al Ahly na TP Mazembe. Kwenu kama mashabiki, hizi kauli mnazipokea vipi?
Hatuwezi kukuzuia wewe kuzungumza. Sisi kama mashabiki wa Yanga, wewe shabiki wa Simba ukizungumza ukaikandia, sisi hatukukuzuii wala hatukukatazi. Tena tunakupongeza zaidi, kwa sababu kuongea kwako inawezekana ikawa chachu kwetu. Sisi tukikosa mtu wa kutusema na kutuambia, basi hatutaweza kufanya vizuri, lakini tukipata mtu atakayetuambia, wewe waache waseme, midomo ni mali yao na ndio wameumbiwa hivyo.
Bana, tumeshuhudia pigo kutoka adhabu ya kadi nyekundu kwa Carlinhos, na imeonekana wengine wa mashabiki wa Yanga wakilalamika kwamba ile haikuwa kadi nyekundu sana. Nataka tupate mtazamo wako, ni mshabiki lakini pia ni mwanamichezo. Kwenye ile penalty kadi nyekundu unaizungumziaje?
Mimi kwa sababu sikuona tukio lililotokea, yani kama Carlinhos alifanya nini na kosa alilolifanya Carlinhos, kama amelifanya kosa ambalo la kimpira, amecheza rafu, nafikiri kama ameadhibiwa ni sawa, lakini kama alirusha ngumi pia mimi naweza nikasema kama ameadhibiwa pia sawa, kwa sababu ni sehemu ya adhabu. Ukifanya makosa uwanjani unatakiwa upewe adhabu, lakini lazima iulizwe swali kwamba kwa nini mchezaji mpaka anafikia hatua ya kukasirika na kurusha ngumi. Ina maana hakuna sehemu ya kumtetea mchezaji, hakuna sehemu, hakuna kimbilio la mchezaji. Inawezekana marefa, kwa sababu kama umeangalia marefa wameminya mara tatu au mara nne, kama mlikuwepo tangu mapema, waliminya kama mara tatu au mara nne. Kulikuwa na faulo nyingi kama penalty au faulo tu za kawaida zilikuwepo nyingi, lakini marefa waliminya. Sasa ukishaona mpaka refa anakuminya kwenye hili, anakuminya la pili, anakuminya la tatu, leo mtu ananifanyia lafu, kuna sababu ya mimi kwenda kulalamika? Na kupiga ngumi tu bro, na kupiga tu, yani kama ndo mchezaji mimi nakupiga tu, yani hilo siogopi, sijui sheria ya nini, sijui sheria gani, acha ziwepo, mimi nakugonga ngumi, maisha yaende.
Unampiga? Bado tumeona sasa mechi hizi nne za Yanga kuanzia mechi na Prisons, kuja na Mbeya City, kuja na Kagera hapa na kuja na Mtibwa ya ligi pamoja na hii. Yanga amekuwa hafungi magoli mengi. Na tunajua baadhi ya mashindano mengi yanakuja kuamuliwa na magoli na pointi 3. Shida ya ufungaji wa Yanga na Fiston yupo hapa, Sapong yupo, Saido yupo. Unaona shida ni nini zaidi mpaka mnakosa magoli ya kutosha kwenye klabu ya Yanga?
Sisi goli hilo hilo moja linatutosha, kwa sababu goli moja linasababisha ujauzito na goli moja kwa nguruwe watoto wanatoka 1000. Kwa hiyo sisi hatuogopi wingi wa magoli. Wewe funga magoli 100, sisi tunafunga moja, pointi tutaenda zile zile. Hiyo ndo salamu kwao.
Bwana, hiyo ni salamu kwao, lakini ukiangalia magoli yana faida moja. Mkifika mwisho wa msimu kama mtatie point, watu wataangalia magoli yenu wewe na mwenzio. Wenzenu wanaonekana na magoli mengi sana ya kufunga na hata kutokufungwa. Yanga kwa nini hawajarudisha ubora wao kufunga magoli ya kutosha kama desturi yao na mila yenu?
Wewe kusikia kwamba timu ina uwezo wa kupata kombe hata kwa kurushwa shilingi?
Ndio nakusikia kwako.
Ishawahi kutokea kidunia hiyo.
Hapa hapa Tanzania.
Na yeah.
Kidunia. Nipe kumbukumbu.
La Yanga kutofunga magoli mengi, mimi kwangu sioni tatizo. Sisi tutafunga goli hili moja, tukishindana kwenye swala la magoli haina shida. Lakini pia tufungwe kihalali, tu draw kihalali, tushinde kihalali. Hilo mimi naweza nikasema hiyo tu kauli yangu, lakini kuna vitu vingine unaviona kabisa ni marefa pia nao wanachangia kwa sehemu kubwa sana. Ya, marefa wanachangia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna faulo, kuna nini, kuna vitu ambavyo mchezaji wa Yanga anaweza akafanyiwa, marefa wasiongee au wasione. Sasa inakuwaje hii brother?
Kwa marefari wanachangia nyinyi kuwa nafasi ya kwanza kwenye VPL.
Sisi tunakuwa nafasi ya kwanza kwa sababu tunajibeba wenyewe yani.
Sio marefari.
Sisi hatumtegemei mtu, na ukiangalia hapo hatutegemei mtu, na ndio maana hadi hapo unasema Carlinhos amepewa kadi nyekundu ni kwa sababu kuna kosa ambalo limefanyika. Ni sawa tu. Mimi nasema ni sawa tu.
Tazama sasa, mna kesi kubwa sana na Manara, mmempa siku 14 tu. Asipotoka hadharani chuma kwa jaji, mnakwenda kukutana mahakamani. Unafikiri kwa swala hizi za siku 14 Yanga atakuwa salama kwa kiwango gani bado akimwadhibu Manara kwenye hilo swala lake?
Hayo ni mambo ya kisheria. Mambo ya sheria mimi sio mzuri sana kwenye sheria na sijasomea sheria. Mimi ukiniuliza kuhusiana na swala la kushangilia na kuzomea, hiyo ndio haki yangu. Mimi nikiwa kama shabiki, kazi yangu ni kuzomea, kazi yangu ni kushangilia timu yangu inapofanya vizuri, ikikosea pia kuna muda natakiwa niwazomee, niwacheke au nishauri kitu gani kinatakiwa kuwa, lakini sio swala la Manara kufungiwa kutofungiwa, hilo mimi alinihusu, na ndio maana hata Hassan Bumbuli alifungiwa. Leo nafikiri kaachiwa, si ndio?
Mimi nakusema mwenye Yanga yako ndugu yangu.
Nafikiri kaachiwa, nafikiri.
Unafikiri
Lakini bado mimi hainiathiri wala hainiumizi kichwa brother. Yeah, yeye kufungiwa kwake na kuachiwa kwake. Mimi ninachotaka kukiangalia ni uwanjani. Je, napata point 3? Hilo ndo kubwa.
chini ya Cedric Kaze Yanga hii Kazelona, Yanga ndo timu pekee haijapoteza mchezo hata mmoja kwenye VPL na pia kwenye FA haijapoteza mchezo hata mmoja. Safari au mbio za ligi kuu zinaonekana za farasi wawili, nyinyi na watani zenu wa jadi. Itazame Yanga yako na safari iliyobakia, unaiona wapi kwenye VPL msimu huu?
Sisi tunachukua kombe.
Unasemaje?
Tunachukua kombe.
Ngoja, unasema
Tunachukua kombe.
kwa nini
Wape salamu kombe.
bwana, haya ndio wewe unachukua ligi, nipe sababu.
Sababu nina wachezaji wazuri, tunashinda namna hii. Tukikutana na mtu, nafikiri kama uliona vile kuna watu mpaka wameanzisha kombe lao, alafu akalichukua wenyewe. Yaani tunawapa hongera kwa kuchukua kombe lao.
Kina nani hao?
Si hao. Wewe utawajua. Wewe una ndugu zako.
Wake nani?
Ah, kwani wajui hao wamechukua kombe lao?
Wake nani?
Wameanzisha wenyewe na wamelichukua.
Oya, kina nani wamechukua kombe lao?
Manyosi au Mapaka.
Hao?
Mapaka FC wameweka kombe lao, wameweka mashindano yao, wakashinda, wakachukua kombe lao, basi hao ni Mapaka FC.
Hao ni Mapaka FC.
Na tunawaita vimbulu. Kuna paka anaitwa Kimbulu, unamfahamu?
Ndio nakusikiliza chief.
Yuko paka mmoja anaitwa Kimbulu. Kwa hiyo kuanzia leo hao ni Vimbulu FC. Asante sana.